Azam TV jana wameendelea kuweka rekodi nyingine, na hizi ni rekodi ambazo wamekuwa wakizifanya kwa misimu kadhaa. Na jana tena appreciation post kutoka kwa bodi ya ligi ikiwapongeza Azam TV kwa kuweza kurusha live mubashara michezo 8 ya ligi kuu Tanzania bara katika viwanja tofauti tofauti. Tunakumbuka michezo ya jana. Kuna mchezo ambao ulipigwa CCM Kirumba, kuna mchezo ambao ulipigwa Sokoine, kuna mchezo ambao ulipigwa Ali Hassan Mwinyi, kuna mchezo ambao ulipigwa KMC Complex, lakini kuna mchezo ulipigwa Azam Complex Chamazi, lakini pia kuna mchezo ambao ulipigwa Mkwakwani. Michezo imechezwa maeneo tofauti tofauti, lakini Azam walifanikiwa kurusha michezo hiyo yote. Wamefanikiwa kuirusha michezo hiyo yote. Mchezo mwingine umepigwa pale Jamhuri, mchezo umepigwa Sokoi, umepigwa kule Lake Tanganyika Kigoma. Michezo imechezwa maeneo tofauti tofauti, lakini wao Majaliwa Stadium pia wao wamefanikiwa kuirusha michezo yote mubashara. Mchezo ambao ulipigwa kule CCM Kirumba ulirushwa katika channel ya Sinema Zetu. Lakini mchezo ambao umepigwa kule Majaliwa Stadium ulirushwa katika Azam 1, lakini mchezo ambao umepigwa Jamhuri Dodoma ulirushwa katika Azam Sports 4 HD, lakini mchezo mwingine ambao ulipigwa kule Lake Tanganyika ulirushwa UTV, na mchezo ambao ulipigwa kule Ali Hassan Mwinyi Tabora ulirushwa katika Azam Sports 2 HD. Mchezo ambao ulipigwa Sokoine Mbeya ulirushwa katika Azam Sports 1 HD, lakini mchezo uliopigwa pale Chamazi Azam Complex ulirushwa katika Azam Sports 3 HD, na mchezo ambao Mkwakwani ulirushwa katika Azam 2. Michezo yote hiyo ilikwenda mubashara, na hii ikiwa ni rekodi ambao Azam TV wanaendelea kujitengenezea. Tunajua ligi yetu ndio ligi ambayo inaongoza kwa kurusha michezo yake mingi. 90% ya michezo yake inakwenda live mubashara kutokea katika viwanja hivyo, na Azam anaendelea kukita mizizi kama broadcaster ambaye anatoa huduma bora zaidi. Lakini pia tunakumbuka kama mwenye haki za matangazo anatoa bonus kubwa kweli kweli katika ligi yetu, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vimechagiza ligi yetu kufikia kwenye ubora mkubwa kweli kweli, kwa sababu mechi zake nyingi zinaonekana na watu wengi wa nje ya nchi wamekuwa wakiweza kuzifuatilia live. Pongezi kubwa kwa Azam TV, lakini pongezi kubwa kwa bodi ya ligi kwa kuendelea kuamini Azam TV kama mojawapo kati ya stakeholder ama wadau ambao wamechagiza kwa kiasi kikubwa kuhakikisha ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League inakuwa katika ubora mkubwa kweli kweli na kuendelea kuonekana katika kanda mbalimbali Afrika na duniani kiujumla. Kiukweli Azam TV ni wa kupongezwa kweli kweli kwa hicho ambacho wamekifanya. Picha angavu zenye quality ya hali ya juu ndizo ambazo zimeendelea kuipa neema ligi yetu, kuona vijana bora kabisa wakiwa wanacheza na kukimbilia katika ligi yetu. Asante Azam TV, ongera sana kwenu, ongera kwa bodi ya ligi, ongera kwa NBC kwa kudhamini ligi. Tunaelekea mwishoni na katika michezo ya raundi ya 30 pia na yenyewe yote 8 itaonekana mubashara zaidi. Hongera kwa Azam TV. Usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare katika YouTube channel yetu Rinyo Updates TV. Ciao, bye bye.